Lakini wewe utakapopata muda na nafasi yako kwa wakati wako utakwenda kuchukua nakala yako na kuweza kujisomea kwa ile habari ambayo unataka uingie kwa undani zaidi. Florence, kwema lakini?
Salama, tuangazie dondoo za magazeti ikiwa ni Novemba 19, lakini nikiwa na peluzi peluzi hivi Zanzibar kuna jambo, lakini pia kwa asilimia kubwa magazeti yameweza kuripoti kuhusiana na ile ziara ya waziri mkuu jana kutembelea mradi wa SGR, lakini pia na bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere.
Leo Zanzibar kuna jambo. Kabisa. Mavindi mafikiri tuanze hapa, nianze labda na hii fahari yetu.
Naam.
Wanasema baraza la mawaziri Zanzibar kutangazwa leo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo anataraji kutangaza baraza jipya la mawaziri la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hawa ni fahari yetu, wanasema hivyo. Majaliwa, nimeridhishwa na mradi wa reli ya kisasa. Akafanikiwa kukagua jengo la stesheni ya reli ya kisasa kama ambavyo amesema. Pia naona fahari yetu ameipa uzito hiyo, akafika baada ya kutembelea mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Na habari picha naona hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na waziri wa nyumba wa Misri Dr. Abdelhamid Hafiz. Hiyo ni mara baada ya kuzindua uchepushaji wa maji ya mto Rufiji kwenye ndaki ili kupisha ujenzi wa tuta kuu la bwawa la kufua umeme kule mkoani Pwani. Mkataba wa kupeleka maji Musoma vijijini Butiama wa bilioni 70.5 wasainiwa. Hawa ni fahari yetu Mavindi, wanaandika hivyo.
Naam, nikiangazia gazeti la Uhuru linasomeka mbivu mbichi uteuzi wa mawaziri Zanzibar. Kuna jambo kwa kama ulivyosema, undani ni katika ukurasa wa pili mtazamaji. Lakini kuna habari picha ambapo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishuhudia uchepushaji wa maji ya mto Rufiji kwenye handaki kupisha ujenzi wa tuta kuu la bwawa la kufua umeme la ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Julius Nyerere mkoani Pwani hapo jana. Picha ndogo akibonyeza kitufe kuzindua uchepushaji huo ni hiyo hapo jana kama unavyoona mtazamaji, habari picha hiyo. Ripoti nyingine ni ile ambayo inasema utumiaji holela ARV dawa za UTI TB unavyokatisha uhai, undani ni katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari ambayo inasema Majaliwa avutiwa na ufanisi mradi wa umeme, inaambatana na habari picha hii. Ukuta waua watoto watatu lakini 6 wajeruhiwa.
Habari yenye simanzi hiyo
kabisa. Lakini bado Uhuru lina ripoti nyingine ambayo inasema Dkt. Mwinyi afanya ziara ya kushtukiza hospitali ya Mnazi Mmoja, atema cheche kwa watumishi. Treni ya mwendo kasi kuanza Aprili mwakani, lakini chozi kumkinga mwanaume asipate ugonjwa wa akili.
Chozi. Kwa hiyo kulia hiyo
inasaidia ukiwa na simanzi, sio kwamba unajizuia.
Usigunie gunie ndani.
Tabia yenu wanaume, mkiwa na tatizo lolote, mtu unaona kama kulia kama ni wanawake fulani kama unaonekana sio jasiri, lakini inatoa kitu kulia.
kama unaonekana sio Unabidi ulie tena, nenda kajifungie ndani, lia.
Kaa uko lia, watoto wako wasikuone huko, lakini umetoa kitu.
Nenda kalie lia kabisa huko.
kabisa, Naam, gazeti gani sasa unaangazia?
Haya, The Citizen, Florence, wanasema wawekezaji sasa kuweza kufanya biashara mtandaoni tu. Au ni The Citizen wanaandika hivi, lakini vile vile macho yote kwa Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar, wameandika hivyo hawa The Citizen, gazeti ambalo linakuja kwa lugha hii ya Kimombo, wanasema hivyo hao.
Basi niangazie Majira, hili linasomeka ujenzi mradi bwawa la umeme washika kasi ni katika mto Rufiji, Majaliwa wazindua uchepushaji maji. Misri yaahidi kufundisha Watanzania 25 kwa miaka 3 mfululizo. Habari picha ikimwonyesha waziri mkuu akiangalia sehemu ya ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme hapo jana. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inasomeka mafuriko yatikisa jiji la Mwanza, undani ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Rais Mwinyi kutangaza baraza la mawaziri hii leo. Lakini kuna habari ambayo inasema viongozi wa dini watoa onyo kali, laandika Majira. Mkataba wa bilioni 70 kupeleka maji Butiama Musoma, linasomeka hivyo. Wakulima wahamasishwa kutumia mbolea ya asili Humic Plus kulinda udongo. Kufahamu zaidi wakulima wanaweza kuangazia katika ukurasa wa 9. ATM ya kwanza ya kubadilisha fedha za kigeni yazinduliwa.
Hiyo ni ATM ya kwanza hiyo.
Kubadilisha fedha za kigeni.
Unakwenda tu katika ATM yako pale,
unamaliza kila kitu.
Maendeleo makubwa hayo
kabisa. Unaweza kuangazia nyingine.
Tuangalie kwa Nipashe. Wanasema mtoto aliyelelewa na nyani atamka maneno.
Oh.
Mtoto aliyelelewa na nyani atamka maneno. Sasa hii taarifa inapatikana katika kurasa ya pili ya gazeti la Nipashe. Utafahamu mengi kuhusiana na mtoto huyu katamka maneno yapi katika gazeti la
kwamba mtoto katika ile stage ndio mtu ambaye mtoto anaanza kujifunza kuongea. Lakini kama tangu mtoto upo tu na nyani, unafikiri utajifunza lugha Ile ambayo inakuzunguka ndio inakuwa hivyo kibada.
gani? Jambo gani sasa? Kwa sasa ametamka maneno mtoto.
Anabadilika. Undani katika
ukurasa. Safari treni mwendo kasi sasa kuanza rasmi Aprili. Taarifa hii ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ofisa wa LATRA asimamishwa madai ya kutishia Kwa silaha, ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe wamekuwekea hiyo. Lakini Chadema ACT Wazalendo zajitoa uchaguzi madiwani, ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. RC ataka mkutano mwafaka wa saruji, ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe wamekuchapishia taarifa hiyo kwa undani zaidi. Na ukurasa wa 4 wameandika utaipata taarifa ya matumizi ya holela antibiotic yasababisha usugu mwilini. Utafahamu taarifa hiyo katika kurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Habari picha hapo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia sehemu ya ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere mkoani Pwani kule, ilikuwa ni jana hiyo. Alishuhudia tukio la uchepushaji wa maji ya mto Rufiji kwenye andaki ili kupisha ujenzi wa tuta kuu la bwawa la kufua umeme. Taarifa hiyo pia ipo katika gazeti hili la Nipashe.
Naam, gazeti la Mwananchi habari kuu inasema ukuta waua watoto chekechea darasani, ikionyesha habari picha hapa ambayo imeambatana na maelezo ikionyesha mkazi wa Bonyokwa akiangalia ukuta wa nyumba ulioangukia chumba cha darasa cha shule ya awali ya Joy Unit Daycare iliyopo mtaa Kisiwani Segerea, ambapo umesababisha watoto watatu kufariki dunia na wengine sita kujeruhiwa jijini Dar es Salaam hapo jana. Lakini shuhuda anasema tukio lilitokea kati ya saa 3:30 asubuhi, tukiwa tunajiandaa kuanza masomo. Nikiwa ofisini kwangu nilisikia kishindo cha nguvu, nilitoka mbio kuja kuangalia huku nikakutana na baadhi ya watoto wakikimbia kutoka darasani. Ni taarifa simanzi, pole kwa familia Pamoja na majirani wote kutokana na ni msiba mzito.
Ni taarifa ngumu sana hiyo.
Tuangazie ripoti nyingine. Mwananchi inaandika mto Mirongo wafurika wazoa bidhaa za wafanyabiashara. Lakini tiketi ya Taifa Stars AFCON kwa Equatorial Guinea, ndivyo anavyoandika hapa. Habari nyingine ni habari sema usugu dhidi ya dawa inayotibu UTI wafikia asilimia 44. Kimataifa, ndege za Boeing 737 Max zaruhusiwa kurudi angani. Masikio kwa Dkt. Mwinyi akitangaza mawaziri hii leo, lakini Majaliwa ataja faida tatu za bwawa la Nyerere. Undani ni katika ukurasa wa pili. Ndivyo ambavyo Mwananchi imeweza kujipambanua katika ukurasa wa mbele asubuhi ya leo.
Tupitie kidogo taarifa za kimichezo kwa kurasa za mwisho kidogo kwa uchache. Nipashe michezo, Yanga Sports Club waanza kushikana uchawi, mzimu wa hujuma wameangukia kaimu katibu mkuu asimamishwa kazi, Morrison atajwa. Taarifa za kimichezo, Ndairi ya Gije Stars bado na nafasi AFCON 2022, wanaandika Nipashe hao.
Mwananchi nasomeka tiketi ya Taifa Stars AFCON kwa Equatorial Guinea, lakini pia kuna habari ambayo inasema Yanga Sports Club yamsimamisha katibu wake.
Fahari yetu michezo wanasema Yanga wachezaji wanajua mkakati wetu. CECAFA chini.